Kwa nini mtoto wangu ana hasira sana? Hasira ni moja ya kitu ambacho utakumbana nacho katika wakati wa kumlea mtoto. Hasira nyingine ni hatua za makuzi, hasira nyingine ni changamoto ambayo mtoto kama mtoto anakuwa nayo. Sasa je, kwa nini mtoto ana hasira? Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watoto wanakuwa na hasira, na hizo ndizo ambazo tunakwenda kuziangalia, ili kwamba ukishaelewa sababu hiyo ukaondoa hiyo sababu, basi mtoto anarudi kwenye njia sahihi. Sasa je, kwa nini mtoto anapata hasira? Sababu ya kwanza ni chakula anachokula. Kama mtoto anatumia vyakula sana vya sukari, anatumia soda sana, anatumia keki sana, kwenye chai anaweka sukari nyingi sana, kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtoto kuwa na hasira sana. Kuna uwezekano huyu mtoto kuwa na uwezo mkubwa sana, kuwa na uwezo mdogo sana wa kuhandle hisia zake. Lakini si hivyo tu, uwezo wa kuwa na maamuzi ya utulivu unapotea kabisa. Kuna research iliwahi kufanyika ambayo ilionyesha kwamba kama mtu anatumia sana sukari, uwezo wake wa kufikiri unapungua na anafanya maamuzi ya haraka bila kufikiri. Jambo la pili ambalo linaweza kufanya mtoto awe na hasira ni kukosa muda wa kulala, hasa usiku. Kama mtoto hapati muda wa kutosha sana usiku wa kulala, tarajia huyu mtoto atakuwa na hasira sana. Na hii tu si kwa watoto peke yao, bali hata kwa watu wazima. Mtu ambaye hana muda wa kutosha kulala anakuwa ni short tempered. Unaweza ukawa ni mtu mzima labda anaendesha tu gari barabarani, kwa bahati mbaya mtu akakatisha tu bila kuwasha hand indicator. Yule mtu aliyebaki pale kwenye gari anatukana sana, analaumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu mtu ni short tempered. Kwa hiyo kama halali muda wa kutosha usiku, anakesha kwenye TV, huyu mtoto atakuwa na hasira sana. Utakuwa ukimtuma tu kitu, nenda kanichukulie kitu fulani mahali pale, ghafla yule mtoto analalamika, anakasirika. Kwa nini? Kwa sababu tu hapati muda wa kutosha kulala. Au unaweza wakati mwingine ukaona kuna baadhi ya watu ukimkanyaga tu vibaya, mtu anakasirika sana. Ukijaribu kuangalia kitu kenyewe kadogo tu ulikomkosea au ulichokifanya. Kwa nini? Kwa sababu hawezi tena kuregulate kiwango cha hisia zake, kwa sababu hana muda wa kutosha kulala. Jambo la tatu ambalo linaweza kupelekea mtoto kuwa na hasira ni kukosa muda na wazazi au upendo wa upendeleo. Unaweza kuwa na mtoto zaidi ya mmoja, sasa ukajikuta unampenda mtoto mmoja kuliko mtoto mwingine. Yule mtoto ambaye hapati upendo wa kutosha, ghafla utaanza kuona amekuwa ni mtoto wa hasira sana. Kwa nini? Kwa sababu hapati ule upendo ambao anastahili kupata kwa watoto, kwa wazazi wake. Lakini si hivyo tu, mtoto huyu ambaye hapati upendo wa kutosha, kwa mfano kama na watoto wawili, mmoja ndiye unampenda sana, mwingine unambagua, pengine kwa sababu hafanyi vizuri, hajitumi darasani au ni mvivu. Kwa sababu hiyo, yule mtoto atakuwa ni mtoto mwenye hasira, si na wewe tu, atakuwa ni mtoto ambaye anachukia mamlaka. Kila atakapokuwepo tu ambapo kuna mamlaka iliyoko juu yake, atakuwa na fight sana hiyo mamlaka, anaanzisha ugomvi usio na sababu, anapambana na viongozi wake. Kwa nini? Kwa sababu hakupata upendo unaostahili au alipata ni upendo wa ubaguzi pale nyumbani. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye ni mzima atagombana naye, ni kwenye nyumba za ibada wale viongozi wake atagombana nao, ni kazini atagombana nao. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto ambaye hapati upendo wa kutosha. Si hivyo tu, shuleni utaona ni mtu ambaye anapigana sana, ni mtu wa ngumi sana. Kwa nini? Kwa sababu hapati upendo wa kutosha. Kwa hiyo kesi nyingi sana utakazokuwa unazipata ni za magomvi huko anakokwenda. Sababu nyingine inayomfanya mtoto awe mkali sana ni mzazi mwenyewe kuwa mkali. Kama mzazi ni mkali sana, huwezi kaongea kwa ustaarabu wakati unamwelekeza mtoto, anakopi ile hali yako. Yaani akiondoka anasema, yaani mimi ndo kama baba mwenyewe, yaani mimi ndo mama mwenyewe. Kwa hiyo anaigiza ile image ya kwako wewe, ndo anaibeba, ndo anakuwa ni wewe mwenyewe. Tulisema ya kwamba mtoto jinsi anavyokuona anatamani awe kama huyo mtu mkubwa anayemwona, anatamani awe kama huyo mtu mkubwa. Kwa hiyo kama unaongea kwa ukali, tarajia mtoto huyo mwenyewe atakuwa mkali kwako wewe mwenyewe, kwa marafiki zake na wengine wote wanaohusika naye, atakuwa anaongea kwa nini? Kwa ukali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amezoea, hajazoea kuongea taratibu, amezoea kuwa anasemeshwa ni kufokewa, ni kutukanwa. Kwa hiyo na yeye atakuwa anaongea hivyo hivyo.
Ni kumpa mamlaka kuliko uwezo wake. Ukimruhusu mtoto aanze kufanya vitu vingi sana kuliko anavyoweza kuhandle, yule mtoto atakuwa na hasira sana. Kwa hiyo unahitaji kuangalia makuzi ya mtoto na katika umri husika anaweza akahandle kitu gani, anaweza akashikilia kitu gani, anaweza akaongoza kitu gani. Ukimpa mamlaka kubwa kuliko uwezo wake, ataanza kujiona na yeye ni mkubwa, na si hivyo ataanza kuwa mbishi hata kwa vitu ambavyo hastahili kuwa mbishi. Kwa hiyo angalia mtoto wako ni kwa nini ana hasira. Je, hana muda wa kutosha kulala au amepata mamlaka kubwa sana? Kuna upendo wa kupendelea au hana muda kabisa? Je, ni sababu gani ambayo inapelekea mtoto awe na hasira? Kisha baada ya hapo iondoe hiyo sababu au adjust kwenye hilo eneo. Ghafla mtoto ataanza kuona anarudi kwenye hali yake. Ninajua kuna kitu umejifunza katika somo hili na utakwenda kukitekeleza. Niandikie hapo kwenye comment, je, ni kitu gani ambacho umejifunza na unakwenda kukitekeleza kuanzia sasa? Nami nitafuatilia zaidi na kujifunza pamoja nawe. Uwe na wakati mwema.